Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na mwalimu Dennis Jenson. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, unasubiri nini? Tafadhali subscribe na pia bofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo tayari unakuwa ni mwanafamilia wetu. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni mambo ya kuyaepuka ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Jambo la kwanza, epuka kujiambia kwamba huwezi. Ukweli ni kwamba wewe unaweza kufanya chochote kile katika maisha yako, isipokuwa hujaamua kufanya chochote kile katika maisha yako, na ndio maana unajiona kwamba huwezi kufanya chochote kile. Kwa hiyo siku ambayo utajiona kwamba unaweza kufanya chochote kile, ndio na siku ambayo utajiona kwamba wewe unaweza. Jambo la pili la kuliepuka, epuka kujiona wewe ni dhaifu. Ukweli ni kwamba wewe ni imara, tena ni strong man au ni strong woman, isipokuwa ni kwamba wewe unajiona kwamba ni dhaifu, ila ukweli ni kwamba wewe ni strong man na ni strong woman. Kwa sababu gani? Sababu uliweza kuwashinda mamilioni ya watoto ndio ukazaliwa wewe. Kwa hiyo wewe ni strong man au ni strong woman, ila wewe sio dhaifu, isipokuwa wewe unajiona kwamba wewe ni dhaifu, ila ukweli ni kwamba wewe ni mtu ambaye sio dhaifu, wewe ni mtu imara sana. Na siku ambayo utajiona wewe ni mshindi ndio na siku ambayo utajiona wewe ni mtu imara sana. Kwa hiyo anza kujiona mshindi leo ili uanze kujiona wewe ni strong man au ni strong woman. Epuka kukata tamaa. Hakuna daktari mzuri kama muda katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kukusii, endelea kusubiri tu. Muda utasema. Muda ndio utaoamua hatima ya maisha yako. Muda ndio utaoamua hatima ya hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kushauri, epuka kukata tamaa katika maisha yako. Hakuna daktari mzuri kama muda. Usikate tamaa, endelea kukifanya tu. Muda utasema. Hakuna daktari mzuri kama muda. Jambo la nne, epuka kujiona hufai na huna thamani. Ukweli ni kwamba wewe unafaa sana na wewe una thamani kubwa sana katika dunia hii. Isipokuwa wewe tu unajiona hufai na huna thamani. Ila wewe una thamani kubwa sana na ndio maana upo hai mpaka hii leo. Wapo wengi sana ambao wameaga dunia leo, wapo wengi sana ambao wameaga dunia miaka 10 iliyopita, lakini wewe bado upo hai mpaka hii leo. Ukweli ni kwamba wewe ni mtu ambaye una thamani kubwa sana katika hii dunia na una kitu cha tofauti ambacho unahitajika ukifanye katika hii dunia. Na ukweli ni kwamba wewe ni mtu ambaye unafaa sana katika hii dunia na ndio maana upo hai mpaka hii leo. Na ndio maana ungekuwa hufai usingepata nafasi ya kuishi katika dunia hii ambayo tunaishi mimi na wewe. Na ungekuwa huna thamani usingepata nafasi ya kuendelea kuwa hai mpaka hii leo. Ni ukweli ni kwamba una kitu cha tofauti ambacho unahitajika uifanyie dunia. Kwa hiyo anza sasa na anza na hicho hicho ulicho nacho ili uweze kutimiza malengo yako uliyokuwa nayo. Epuka kukata tamaa unapofeli. Ukweli ni kwamba ukifeli mara moja, inuka mara saba. Huo ndio ukweli halisi wa neno mafanikio. Mafanikio hayaji kwa usiku mmoja. Mafanikio hayaji kwa siku mbili. Mafanikio hayaji kwa miezi miwili. Mafanikio yanachukua muda. Mtu yeyote ambaye unamuona kwamba amepata mafanikio fulani, jua kwamba alichukua muda fulani kujitengeneza na kujiimarisha mpaka akaweza kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo epuka kukata tamaa pindi unapofeli, kwa sababu ukweli upo hivi, pindi unapofeli mara moja, inuka mara saba. Epuka kukosa kujiamini. Ukweli ni kwamba uko wewe peke yako, hakuna binadamu mwingine kama wewe. Watu wengi sana wanakufa na ndoto zao. Ni kwa sababu gani? Wanakosa kujiamini. Wanasema kwamba nikifanya hichi kitu watu watanionaje? Ukweli ni kwamba umezaliwa wewe peke yako katika hii dunia na utakufa wewe peke yako katika hii dunia. Kwa hiyo usiogope kufanya kitu chochote kile kwa kuhofia watu watakuoneje, kwa kuhofia watu watakusemaje. Kitu pekee ambacho natakiwa kitambue kwamba hakuna mtu kama wewe mwenye tabia kama wewe ambaye umefanana kila kitu kama wewe, isipokuwa nitakiwa utambue kwamba wewe umezaliwa wewe peke yako na umezaliwa na majukumu yako. Kwa hiyo jaribu kuishi maisha ya ndoto zako ili uweze kuyatimiza majukumu yako, ili mwisho wa siku utapoenda kwa Mwenyezi Mungu upate cha kujibu. Epuka kukatisha tamaa na maneno ya watu. Ukweli ni kwamba watu wameumbwa ili waseme. Ukifanya mazuri watasema, ukifanya mabaya watasema, ukifanikiwa watasema yuko Freemason, ukishindwa watakucheka. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakifanya katika dunia hii jua kwamba utasemwa. Kwa hiyo usiogope kusemwa katika maisha yako. Kitu ambacho ningependa kukusia ndugu yangu ni fanya kitu chochote kile ambacho nakiona ni sahihi kwako. Usiogope maneno ya watu, usiogope kwamba watu watakuonaje. Fanya wewe, kwa
Kwa sababu umezaliwa wewe kama wewe. Hukuja na huyo ambaye unamuogopa, hukuja nao watu ambao unawaogopa. Fanya kitu ambacho unaona ni sahihi kwako.
Epuka kuishi maisha kama utaishi milele. Ndugu yangu, ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa ya yeye kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo ishi maisha yako kama utakufa kesho. Kwa hiyo kama una ndoto fulani au una kitu fulani ambacho ulipanga kukifanya, anza kukifanya leo, kwa maana hujui kesho yako. Kwa hiyo anza kukifanya leo ili hata kama leo unaondoka, uwe kuna kitu fulani ambacho umekiachia dunia, uwe kuna kitu fulani ambacho umeifanyia dunia. Kwa hiyo anza leo na anza na hicho hicho kidogo ulicho nacho. Usisubiri, kwa sababu hakuna ambaye anaishi milele katika hii dunia. Wote sisi ni wapitaji. Kwa hiyo epuka kuishi maisha kama utaishi milele. Ishi maisha kama utakufa kesho. Kwa hiyo kama una kitu kifanye leo na anza leo. Epuka kumdharau mtu yoyote yule. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye anajua hatima yake na hakuna mtu ambaye anajua hatima ya maisha yake. Kwa hiyo epuka kumdharau mtu yoyote yule katika maisha yako, kwa sababu hujafa hujaumbika. Leo wewe ni tajiri, kesho wewe ni maskini. Leo wewe ni maskini, kesho wewe ni tajiri. Kwa hiyo epuka kumdharau mtu yoyote yule katika dunia hii. Kwa sababu gani? Hujui ametoka wapi, hujui na nani aliyemleta, na hujui amemleta kwa dhumuni gani. Kwa hiyo epuka kumdharau binadamu yoyote yule. Kwa hiyo epuka kumdharau kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Usije kukidharau katika maisha yako, kwa sababu hujui ametoka wapi na nani kamleta na amemleta kwa dhumuni gani. Epuka kuishi vibaya na watu. Ukweli ni kwamba kila kitu ambacho nakifanya katika dunia hii kinategemea watu, na bila watu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo watu ndio ambao watakufanya wewe uwe tajiri, watu ndio watakufanya wewe uwe maskini. Kwa hiyo epuka kuishi vibaya na watu. Ishi vizuri na watu, usimdharau mtu yoyote yule katika maisha yako. Mheshimu kila mtu, kwa maana hujui hatima ya maisha yako iko wapi. Kwa hiyo ishi vizuri na watu, epuka sana kuishi vibaya na watu waliokuzunguka, kwa sababu kila kitu kinategemea watu. Iwe biashara, uwe ni mfanyakazi, bila watu utamuongoza nani? Uwe unafanya biashara, bila watu watanunua nani? Kwa hiyo kila kitu katika dunia kinategemea watu. Kwa hiyo epuka sana ndugu yangu kuishi vibaya na watu, ila usiwazoee watu. Ishi vizuri na watu, ila usiwazoee watu.
Kuna msemo unasema, cheka na watu uvae viatu, na wazoee watu waje wakuvue viatu. Naepuka kumwambia kila mtu mafanikio yako. Kwa ukweli ni kwamba hakuna mtu anayependa mafanikio yako zaidi ya mama yako na Mungu wako. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo epuka kumwambia kila mtu mafanikio yako, kwa sababu hakuna mtu anayependa mafanikio yako zaidi ya Mungu wako na mama yako tu. Na mama yako na baba yako atapenda mafanikio yako kama wananufaika na hayo mafanikio yako. Ila kama wanufaiki na mafanikio yako, hakuna mtu mwingine atakayependa mafanikio yako zaidi ya Mungu wako tu.
Kama bado hujajiunga na chama cha DJM, nikimaanisha kwamba mafanikio na Mwalimu Dennis Jenson, tafadhali subscribe na pia bofya alama kengele notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na chama cha DJM.